Tunu ya Waafrika na wasanii wa Afrika inaendelea kuwaka, na hii tunasema kwamba ni nyota ambayo hivi sasa ndani ya bara la Afrika linaendelea kukolea zaidi. Naweza nikasema kwamba wasanii kutokea Marekani hivi sasa wamekuwa na shobo na wasanii wa Kiafrika. Hiyo imekuwa ni kawaida na tumeweza kujionea mara baada ya Cardi B kuingia live na huku akiweza kuplay nyimbo ambayo kwake yeye ni favorite song, na aliweza kuplay nyimbo ya Ayra Starr kutokea Nigeria. Ni moja kati ya issue ambayo imeendelea kuwafanya pia hata wasanii wa Afrika waweze kuona kwamba inawezekana, kwa sababu hakuishia hapo tu. Yani ukiachana kwamba aliweza kumsifia Ayra Starr, lakini pia alitaja baadhi ya listi ya wasanii wa Nigeria lakini pia na South Africa ambao pia amekuwa akiwafuatilia. Moja kati ya wasanii ambao pia aliweza kumtaja alikuwa ni Tyla kutokea South Africa, Ayra Starr ambaye pia ndo moja kati ya nyimbo ambayo kwake yeye ni favorite song aliweza kuiplay na wakaisikia mashabiki zake. Na ukiachana pia na hivyo, Cardi B ni moja kati ya wa marapa ambao wanafanya vizuri katika nchi ya Marekani, lakini pia wanaamini sana kwamba Afrika kuna vipaji, na moja kati ya listi ya wasanii wa kiume pia ambao anafahamiana nao ni Davido, na anaamini kwamba Afrika kuna watu ambao pia wamekuwa ni most talented guys. Kwa hiyo ana wish kufanya kazi na wasanii wa Kiafrika, na tunaweza tukasema kwamba Ayra Starr anaweza kuwa ni moja kati ya wasanii ambao wakapata bahati ya kufanya collaboration na Cardi B, rapper kutokea Marekani, licha kwamba huyu pia ifahamike kwamba alizaliwa katika nchi ya Canada. Yani tukubali tukatae, yani hiyo ni moja kati ya historia ambayo pengine ulikuwa hujaifahamu, lakini tuzungumzie kwa hili sakata la Ayra Starr na Cardi B. Kwa hiyo tunu inazidi kuwaka ndani ya bara la Afrika, yani wasanii kutokea Marekani wameshaanza shobo za kutosha na Waafrika, na hivi sasa Ayra Starr ameshapata bonge moja la connection, kwa sababu tayari imekuwa kwake yeye ni kama opportunity ya kutaka kufanya ngoma tena na Cardi B. Yani hiyo tayari imeshakuwa ni njia, kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. That's why sasa hivi tumeweza kuona pia hata wasanii wetu kama Zuchu wameshaanza kutune na kuanza kuswitch baadhi ya nyimbo zao ili mradi waweze kwenda kimataifa na waweze kwenda na soko jinsi linavyotaka. Sema nini cha msingi zaidi, tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboy Media.